Anaondoka na ushindi wa mabao 2. Ni kiasi gani umepata furaha ushindi wa leo?
Hii tumefurahi kwa sababu imetuongezea point. Tunaelekea sana nafasi ya pili. Hizi ndio dalili za ubingwa. Kwa hiyo siku hii ya leo sisi tumefurahi kupata point tatu ambazo zilikuwa za muhimu sana kuliko kitu chochote kile.
Hizi zilikuwa za muhimu sana.
Za muhimu sana. Hadi sasa hivi kuboresha point ni issue. Kwa hiyo kupata point tatu hizi zimetuongezea credit kubwa na tuongezea nafasi, umeshika nafasi ya pili. Tunaelekea kwenye safari ya kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Yeah.
Mmepambana na Coastal Union ambayo msimu uliopita mlitoka 2-2 mkiwa nyumbani. Kipi kimebadilika msimu huu?
Ndio.
Mmefunga magoli mawili kipindi cha kwanza kama msimu uliopita, lakini hayajarudi.
Aina ya wachezaji tulionao. Hizi zile winga zinasumbua sana. Hizi winga mbili hizi ni shughuli nyingine. Tena hii moja leo ilikuwa fiti sana, lakini bado imeleta shughuli yeye. Kwa hiyo hii mechi ya leo imeamuliwa kikubwa, na hii mechi tumecheza kiakili, hiyo sio tukapata majeruhi kwa ajili ya mechi na Azam.
Kweli
Sababu mechi na Azam ndio mechi ambayo nahisi itakuwa ngumu kuliko mechi ambazo zote tulizocheza. Na ni mechi ya maamuzi. Na ukishinda mechi ya Azam, ubingwa tayari huu hapa. Na tukishashinda mechi na Azam tu ubingwa huu hapa.
leo umecheza kimchezo.
Tumecheza leo kimtego, na ndio maana wachezaji wengi leo hawakujituma sana kuogopa kupata majeruhi kwa ajili ya mechi ya Azam. Ndio mechi ambayo tunaitegemea, ambayo tukishinda itabakisha mechi moja tu ambayo tutamalizia na Yanga Afrika, tunapewa zao mbili and then Simba anachukua ubingwa.
Huyo Azam unayemzungumza akawapiga bao 2 mzunguko wa kwanza.
Safari ile na sasa hivi tofauti. Hawa wachezaji walioingia dirisha dogo kwa kasi ambayo tumeionyesha kwenye raundi hii iliyoisha ya raundi ya kwanza, sasa hivi tunakutana raundi ya pili, inaonyesha jinsi gani kwamba wachezaji wamebadilika na kikosi kizima cha Simba Sports Club kimebadilika, ambapo kinaenda kutupa matokeo siku ya Jumapili.
Selemani Mwalimu amekosa nafasi, kuna muda mashabiki wanasema imekuwaje, lakini amefunga moja ya magoli mazuri sana leo. Amekukosha.
Ile goli aliyofunga ile goli ndio striker. Striker anatakiwa afunge goli kama lile. Kwanza amejiamini, akatulia, akamchambua kipa, akaenda kufunga. Ndio striker anatakiwa afunge magoli ya design hiyo. Haya, ukiangalia Maema. Maema leo amechezea kama vile ligi ya South Africa. Leo kwa anatulia na mpira, anajaribu kuchambua mtu, anatoa pasi, alafu sasa anaweka mbombo zake, na mpira ni burudani. Ndio vitu ambavyo vimesababisha mpaka akawa man of the match siku ya leo.
Umepata burudani za kimabe.
Ya, tumepata burudani za bondeni za ligi ya South Africa. Raha zaidi siku ya leo, mimi nilistahili mwalimu ndo alistahili kuwa man of the match siku ya leo. Lakini sijui wenzetu walikuwa vigezo gani?
Wanani wa Simba?
Wao, huyu mchezaji wetu
Selemani Mwalimu.
Selemani Mwalimu ndo alistahili, mimi kwa mimi nilivyoona. Lakini yote juu ya yote tunashukuru tunzo imeenda upande wa Simba na siku ya leo tumepata ushindi, ushindi wa msingi. Lingine ambalo tumeona siku ya leo, Abeli atulie golini. Kwa design nilivyomuona dakika ya mwisho hapo, anatukumbusha makipa ambao wako majeruhi au wengine wamebaki. Atulie golini ili asiweze kuzusha kama alichozusha pale. Ingetokea goli pale ilikuwa ni swala la kwake.
Mlishikilia sana roho.
Vibaya sana, tulitetemeka tukiwa jukwani. Kwa hiyo mwalimu asirudie nani, Abeli asirudie makosa kama yale tena. Yale makosa yanasababisha tu watu wenye pressure tupate pressure kubwa zaidi kwa ajili ya mechi kama hiyo.
Kuna game kubwa sana kati ya Abeli na magolikipa wengine ndani ya Simba.
Yeah. Mfano kama Kamara ni habari nyingine. Huyu mwingine ambaye tulikuwa naye ni habari nyingine. Ni wachezaji ambao wana viwango vya kimataifa. Abeli ana kiwango kikubwa, lakini bado hajaweza kutulia kama wenzake wanapotulia. Kwa hiyo leo angesababisha goli hapo ambalo lingelawama zote zingemdondokea yeye. Lakini tumefurahi, mechi imeisha salama, tumeweza kupata point tatu ambazo ni za muhimu kuliko kitu chochote kile. Yeah.
Msimu unavyoanza mabeki wenu walikuwa wanafunga sana kina Rushine. Leo Ismail Tule naye amefunga goli. Kwanza unaizungumziaje goli lake, namna ambavyo alifunga?
Style ya mwalimu maana yake inaonyesha kwamba Diroko wanapopanda kwenye kucheza kona na Ture ni kwamba design yao ilikuwa ni moja, ndio maana hata aliweza kufunga goli zuri la kiasi kile. Na mbaya zaidi ni kwamba, au nzuri zaidi ni kwamba wachezaji wa Simba sasa hivi kiphysical wachezaji wote wako vizuri, hata ambao wako benchi. Umeona Semfuko alivyoingia akaonyesha kitu kizuri, umeona bana. Haya, umeona Chasambi. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani kwa wachezaji wote wa Simba sasa hivi wako kiphysical. Na hii ndio kitu ambacho tulikuwa tunaitaka. Na ndio maana mimi nawaambia watu wa Yanga, timu inapocheza back to back na kiphysical inakuwa vizuri zaidi kuliko ile kupumzika. Sasa hawataki kitu kunielewa. Yaani back to back.
Nyinyi mna enjoy kucheza back to back.
Yaani back to back ndio maana sisi tuna mechi kama sita mfululizo. Tunacheza leo Jumapili tutacheza, na baada hapo tutacheza tena na tutaenda Arusha tutacheza, kutoka hapo tutaenda kucheza na Namungo. Inaonyesha back to back timu kiphysical inakuwa vizuri zaidi kuliko kupumzika. Hii ya mapumziko umeona wachezaji leo kwanza kama kudelay mapumziko haya. Kwa hiyo back to back inasaidia sana timu kuwa kiphysical vizuri zaidi. Na ndio maana Yanga Afrika wao wanacholalamika, hawalalamiki kwa sababu eti back to back kwa sababu wao wanapata hasara. Wanacholalamika wao wachezaji walio wengi first 11 ni wagonjwa. Na hiyo ndio inawapa wakati Apate mgumu. Hata hiyo mechi na Prison usipoangalia Yanga anaweza kupata hata sare. Mimi nakwambia kwa sababu hata mechi iliyoisha Yanga ilikuwa full, lakini walipata goli moja kwa shughuli kubwa. Kwa hiyo hata hiyo mechi inayofuata nyingine ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu sana kwa Yanga. Si mechi nyepesi, mechi na Prison.
Wao wanasema mtaishuhudia Yanga mpya kabisa.
Nasema hivi, wachezaji kama ni wale wale nao na mimi, shughuli itakuwa ni pevu sana siku hiyo ya mechi ya Yanga. Na Yanga sipoangalia mechi anaweza kupata sare nyingine. Na sisi tunachoiombea Yanga sasa hivi dondoshe alama nyingine. Maana yake sasa hivi tukipita tunapita mazima moja kwa moja na kuchukua ubingwa tunaenda kuchukua.
Mnaiombea.
Tunaiombea na itakuwa hivyo. Yanga haiwezi kucheza mechi mbili sasa hivi au tatu bila kudondosha pointi moja. Yaani hiyo mechi mbili tatu lazima moja atadondosha. Na tunachomuombea ndio hicho tu adondoshe ili Simba tuje kuchukua ubingwa mapema.
Leo kulikuwa na kesi pale TFF, wakili wa Simba ameenda pale, lakini baada ya kutoka tu TFF wakatoa maamuzi na Simba mmeshindwa kesi ya Damaro. Umeyapokeaje maamuzi ya TFF?
Hatujashindwa. Kesi bado zinaendelea.
Kamati zimesema bwana, wametupilia mbali.
Wametupilia mbali, lakini tunaruhusiwa kukata rufaa. Sisi ile kesi tutaenda mpaka takasi. Mpaka tuambie Damaro, je, ni Msukuma au ni Mpare? Yaani mpaka lazima tujue kwamba ni Msukuma au ni Mpare. Kwa hiyo ile kesi bado inaendelea. Kesi haijaisha, ni kwamba mahakama hii kama hujaridhika nayo unaruhusiwa kukata rufaa kwa ajili ya mahakama mechi ya mahakama zingine. Kwa hiyo mahakama zingine zitatupa haki zaidi kwa ajili ya mechi kama hii.
Oh, bado mnataka mjue Msukuma kweli?
Kwa hiyo tujue kama ni Msukuma au ni Mpare ndio kitu ambacho kinatusumbua mpaka mida hii. Na hii itatupa sisi tukienda kasi na uhakika tunaweza kupata matokeo. Tukienda kasi tunabeba point. Hata kama tumebeba ubingwa, Yanga atanyang'anywa point kama tumebeba ubingwa. Ndio kitu kitatokea hivyo.
Nilikuwa napita kwa Ally Kamwe anasema wao wameshinda kesi wakiwa wapo wametulia bila kuhangaika kumaliza mafuta ya gari, na akasema pengine wakili wa Simba aliajiriwa kutokana na kuwa mjomba wa mwenyekiti au kwa namna fulani, sio kwa interview.
Yaani kwa picha hii inaonyesha kwamba sisi kesi ilisoma upande mmoja. Sasa hakuja ilisoma upande mmoja. Kwa hiyo sisi tunakata rufaa kwenda mbele zaidi. Tutaenda kafu, tukitoka kafu tutaenda kasi mpaka tupate haki, mpaka tujue yule jamani kabila gani. Yeah.
Namna wasiwasi huko mbele.
Lazima yule atasema ni Mpare, lakini je, Mpare wake umeanza lini? Ndio kitu ambacho tunaenda kukiangalia huko siku zijazo.
Wanacheka sana, wanasema kushindwa kwenu kesi inaonyesha kwamba mmekuwa vilaza kwa siku za hivi karibuni. Mlikuwa mshindwaji kesi.
Sisi kesi haijashindwa kwa sababu bado tunaendelea. Kesi bado inaendelea msingi. Ndio maana pale ukimaliza wanaambia bwana unaruhusiwa kukata nini? Kukata rufaa. Kwa hiyo sisi tutakata rufaa tutakuja kupata matokeo siku zijazo.
Sasa mnaonaje mechi inayofuata ukimalizia hapo na wanasimba?
Azam wana timu nzuri na Faisal mwendelezo wake unaonekana ni mzuri. Lakini sisi tunahitaji pointi tatu. Siku hiyo tutakuwa hatuna maneno mengi. Siku ya Jumapili sisi tunahitaji pointi tatu za muhimu kwa ajili ya Simba kwenda kuwa bingwa. Mara zaidi mechi raundi ya kwanza wametufunga, raundi ya tukubali kufungwa tena na Azam. Yeah.
Unaona mkilipa hicho kisasi?
Tutalipa Jumapili. Libasse tumempa hiyo jukumu. Mwalimu tumempa jukumu. Oura tumempa hilo jukumu. Kwamba siku ya hapo baya zaidi siku hiyo Innocent Olemba siku hiyo naye atakuwa yuko fit siku ya Jumapili.
Mnaenda kwenye uwanja ambao mara ya mwisho kuutumia pale mlisema hamutaki, mlikuwa mnautumia kama uwanja wa nyumbani mkahama.
Mimi nikwambie katika mechi ambayo tumeona afadhali ichezwe Benjamin Mkapa, ichezwe pale Chamazi kuliko Benjamin Mkapa. Maana Benjamin Mkapa mikono ya watu ni mingi. Mikono pale watu ni mingi. Kwa hiyo kama hii mechi inapelekwa pale ina umuhimu sana sisi Simba kwenda kushinda mechi hii kuliko tungecheza Benjamin Mkapa.
Shukrani sana.
Mungu awabariki sana.